Nazijua nikiamua langu nani atazuia? Sikufichi shoga yangu, ilo kweli nakwambia, kama unaweza bifu basi katingia.
Bana, kama kawaida nyumba kwa nyumba na Mr. Nyumba kwa Nyumba ndo mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Classic TV and of course niko mtaani kwetu Uswahilini kidogo kama ambavyo unavyoviona. Jukumu ni kwamba mimi hapa nimelichukua la kukurahisishia kuweza kuwafahamu watu maarufu ambao wanaishije kwenye mitaa yao. Na hapa bwana, naelekea mtaani kwa MC Chokoli, wale wana wa TikTok kule, mnamfahamu sana huyu mwanamama kutokana na eka zake nyingi ambazo huwaga anazifanya siku zote kwenye mitandao ya kijamii. Ni MC of course, lakini pia unaambiwa kwa ninavyosikia ni mama wa watoto na ni mama wa familia. Na hapa ni mtaani kwake, naenda naye kupiga naye story kuhusiana na maisha yake, lakini pia kazi na mengi ambayo bado hujayafahamu. Endelea kuiangalia Classic TV. Mimi naitwa Saleh Classic. Vipi boss? Kama kaa? Shwari? Ah, navielewaga hivi. Naruhusiwa kuonja?
Unaonja bosi? Unaonja fresh.
Kama hii ni ngapi?
Hapa 500, hapa 1000.
Okay.
Hapa 1700.
Hivi kwa MC Chokoli ni wapi? Kaniambia nikifika msikitini niulizie.
Msikiti wa?
Kwa MC Chokoli.
Hapo hapa sifahamu.
Nifahamu?
Sifahamu.
Ah.
Kwa hapa mnafahamu misikiti mitatu. Kuna hapa Maputo, kuna ule huko kwa mwingine kwa bondeni hapo.
Anapoishi MC Chokoli.
Hapana simfahamu.
Wewe unamjua? Au mjui? Ah.
Hapo muulize mama hapo nyuma hapo, wenda kana mfahamu.
Mama. Eti kwa MC Chokoli ni wapi? Wapi? Nyumba hii hapa matofali. Haya, poa. Kaka nakuja nitanunua nikirudi. Ah. Humu ndani. Yupo.
Karibu.
Ah, MC Chokoli.
Oh, niambie ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama kawaida vipi?
Mambo vipi?
Freshi, freshi.
Fresh. Ah, ulikuwa unaniambia tukishuka stendi. Shughuli nimeipata.
Huku ndo kwetu, ndo Kiswahilini kwetu, ndo changamoto zetu za huku.
Yaani wewe muda wote umeulamba kama hivi tunapokuona TikTok.
Ah, sio shida zangu sababu kwa MC inabidi usiweke utokee kama makato ya KMC.
Eh.
MC maana sante moja unaweza kukutana watu kama nyinyi. Sasa umevaa kitu cha kolaa na kuona unajishusha brandi.
Mimi nikajua labda nitakukuta umevaa kijola.
Ah, mimi sio kijana, sio fani yangu na sio kazi yangu.
Au uvai kijola.
So bye.
Kwa hiyo unaosha vyombo unapika.
Ah, napika na kuna nguo ambazo ninazovaa. Kama niko vyombo naweza kavaa kitenge.
Eh.
Na napopika na kitenge, ila nikitoka mavazi yangu ni kama haya.
Au sio? Ah, upo ulikuwa unataka kutoka tu uko unafanya nini?
Ah, niko ndani mwana nasikiza redio. Sio mimi mtu wa redio.
Unasikiza nini sasa?
Nasikiza tarabu, mimi mpenzi wa tarabu.
Yaani jinsi ulivyo unapenda taarabu.
Anapenda tarabu ndio maana anacheza hadi matangazo.
Kwa muziki ndio usikia nyumbani kwako.
Chumbani kwangu sio shida zangu.
Au sio? Twende basi na mimi nikasikilize muziki.
Ah, twende twende.
Kwa nyumba nzima unaishi peke yako?
Ah, nipo na wapangaji wenzangu.
Ah? Eh eh. Huu ndio nyumbani kwako? Eh eh. Eh.
Karibu.
Aisee, kama naingia disco.
Karibu.
Eh eh. Hebu bwana punguza sauti zima kabisa tusikizane. Ah, MC Chokoli.
Niambie.
Au sio? Kama kawa.
Nipo kama kawaida.
Kwa baada zile kaeka zako zote za TikTok hapa ndio sema wewe unatulia.
Hapa ndo napoishi. Hata nikicheza TikTok, nikicheza huko kwenye shughuli, inabidi niwe na sehemu pa kulala.
Eh. Au sio? Kwa hapo unalipa shilingi ngapi hapo?
Hapa mimi nalipa kodi 30,000.
30,000. Hapo unachukua miezi mingapi hapo?
Hapa mimi nalipaga, niliingia miezi 6 nikanalipa miezi mitatu mitatu.
Okay. Kwa hapa ndani unaishi na nani?
Mimi ndani hapa naishi na watoto wangu.
Watoto wako.
Mimi single mother.
Single mother. Poa, hapa kuna kabati lako mwenyewe, ndoo nini kwa ajili ya maji.
Kuna kabati la vyombo, kuna ndoo, kuna neti ile kwa niaba zile za henga zile za chuma zile.
Uh-huh. Okay.
Na hizo kabati zangu za kuwekea nguo, unajua?
Wageni hapo wakija wanatulia kwenye kochi, kwenye kiti.
Wanakaa kwenye kiti. Sababu mimi sofa nakataa sofa.
Eh.
Zile zinaisha vibaya sana zile sofa zile.
Au sio? Hai.
Na hivi sio michakato kwa mama, mara huku mara makabati mawili ya nguo na la vyombo moja, matatu.
Hapo kuna makabati mawili. Mm. Ah, okay. Safi sana. Bwana na hapa hii ni nini?
Hiyo ni sora. Kwa sababu waga anatumia umeme, natumia na sora.
Ah, so kama umeme ukikatika.
Kama umeme ukikatika Au kwa umeisha, sio mmeto wa kidebe kuchanga.
Okay. Okay. Sawa bwana, mimi nimepona. Kwa hiyo baada ndizi mbona umezeka huko?
Ndizi nilienda Moshi nimerudi jana. Si kama niko nilienda Moshi.
Ah, ukulima ule na ndizi.
Ndio nimerudi na ndizi kwa bibi ni bibi ya zawadi.
Au sio? Basi poa. Hebu kwa hapa. Mtoto wako huyo?
Huyo mjukuu wangu. Ukisikia bibi yake Habiba, Habiba mwenyewe ndio huyu.
Mjukuu wako. Mtoto wa mtoto wako kabisa.
Mwanangu wa kwanza kabisa ndo mwanawe.
Ah, okay. Naye anaishi hapa hapa.
Ukisikia nakaa naye.
Okay. Kwa hiyo yaani una watoto wangapi kwani?
Mimi na watoto wawili.
Wawili.
Ambaye mama yake huyu na kuna mwingine wa form 1.
Tutapiga story. Nitembeze basi nione. Kwa hiyo hapa uko na wapangaji wenzako. Wanajisikiaje wapangaji wenzao kwa wanaishi na superstar?
Kuna baadhi wengine wananichukia na mpaka wanamfanyia mpaka mimi nipo notice. Kuna baadhi ya wapangaji hawanipendi.
Kwa nini sasa?
Si unajua mtu kipendeza kila unachokitaka, usingomaza udangi wala udangiwi.
Au sio?
Sasa unajua ndio hivyo changamoto.
Eh.
Alafu kwa MC muda watu wanaonekana kama mtu wa kujisikia, mtu wa kujidai.
Ah, Au sio? Twende basi tupige hizo story. Kwa hiyo tembeza hata hivi kidogo nione. Eh. Aha.
Huku ni jikoni, jikoni.
Huku niko mbona sioni harakati watu za kupika?
Wengine si unajua bado muda, si unajua riziki zenyewe, si unajua mpaka inapatikana hapo hapo.
Eh. Ah, kwa bado bado mida mida baadaye.
Bado bado.
Kwa hiyo unaingia jikoni lakini unapika.
Mwanamke jiko kitandani umalaya, mimi lazima nipike.
Kwa hiyo unapika leo una mpango pia wa kupika baadaye.
Leo nina mpango wa baadaye ya kupika kwa sababu nilikuwa na interview na wageni, ndio maana bado muda wa kupika, lakini nitapika.
Mm. Basi poa. Huku pia kwa wapangaji wengine.
Umo wapangaji wengine.
Huku napo huku.
Huko tena ndio mwisho wa nyumba.
Ah, huku mwisho wa nyumba. Hii ndio washroom.
Huko ndo chooni, toilet.
Ah, okay. Ah, huku tunatokea kwa mbele kule.
Wale majirani zangu napochotaga maji.
Ah, kule ndo tuna maji. Hebu twende tuone. Kumbe wewe unazo ustaa kusema mimi sijui sitete maji.
Maji mimi nachota.
Eh.
Mimi nachota maji.
Kwa una
Niko na mama yangu ile pale, bibi yake na pesha.
eh. Eh. Kuko na superstar MC Chokoli huyo hapa jamani.
Naona huo mradi huo.
Eh?
Huo mradi.
Huyu
Mradi.
Sio mtu fyatue fyatue.
mama yangu naishi naye vizuri, nachota maji hata kama hela sina, nachota nikienda kwenye shughuli zangu nikirudi nalipa hela.
So eh. Mm. Kwa mama analipa vizuri. Analipa eh.
Huyo. Huyo analipa vizuri, hata kama kulipa vizuri mdomo wake mzuri tunapenda nao.
Eh.
Hata bure na chote ndo nimempa.
Au mdai hela ya maji.
Huyo hata nikimdai siri yangu.
Eh.
Nyie msinitungue bila hela. Nyamtupa.
Tunakupa hela mama.
Oh.
Eh.
So msula unaonekana huko. Mtaulizwa yule nyani kapatikana wapi?
Ah, mama bibi usiseme hivyo. Eh, MC Chokoli, tuze tu hivi.
Haya.
Hivi kwani ni MC Chokoli ama MC Chakoli?
Chokori.
Chokori. Okay, kumbe niko sawa.
Huko amenizoea jina la ukoo.
Jina la ukoo linaitwaje? Tupitie hivi.
Nyamtupa.
Nyamtupa. Nyamtupa hii ni kabila gani hilo?
Mdengereko, mdengereko.
Ah, wewe kumbe Mnengereko. Rufiji moja hiyo. Okay. Ni aje? Kama MC Chokoli kumbe chips ziko jirani tu hapa.
Hapa chips ziko jirani hapa.
Okay. Kwa hapa kwenye viepe fresh tu.
Fresh tu. Sasa moja sasa kupika unaagiza tu sahani zako kadhaa na watoto mnakula.
Mhm.
So mama machao yamtaki huyu.
Vipi? Kama kawa?
Sogea chao wadogo.
Eh, wewe unali kwani?
Huyu MC mwenzangu, mfanyakazi mwenzangu anaitwa MC Dogo.
Eh. Okay.
Huaga kwenye mchakato nyingi, shughuli nyingi na huaga niko naye. Alafu na mwingine MC Usna naye yupo hapa kwenye kunitembelea.
Mm. Okay.
Mimi na timu ya MC kama wote.
Na okay. Marafiki zako hao.
Nikisema ni marafiki zangu wa faida, wa kiroho.
Sawa. Sasa mimi nataka tupige story leo MC Chokoli, unajua unafanya vizuri kwenye mitandao, unajua hilo?
Mimi naijua.
Na unafanya vizuri pia kwenye UMC. Hivi ratiba yako ya kufanya kazi kwenye UMC, yani unakujikuta lini mpaka lini unajikuta ndo uko busy sana na siku gani waga uko free?
Yaani mimi sikuwa kwa free kama ni leo Jumanne, Jumatatu, lakini kuanzia maana yake ulivyonipigia simu nilikuwa niko Moshi.
Mm. Uh-huh. Mm. Eh.
Moshi nimeingia jana hapa.
Ndio.
Ina maana napumzika leo, nimepumzika leo.
Mm.
Kesho Jumatano kesho.
Eh.
Kesho Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na kuna shughuli tena nyingine.
Wapi huko?
Naenda kwenye shughuli Manzese.
MC wewe?
MC ni mimi na shughuli mbili.
Mhm.
Shughuli moja ambayo ndio ya kazi, shughuli nyingine ya mtoto wa dada yangu, yani ni birthday yake. Alafu nikitoka hapo Jumamosi naenda Dodoma.
Okay. Du. Hivi gharama zako zipoje kwenye masuala ya mtu akikutaka kwenye UMC?
Tunaelewana. Tunaelewana.
Okay. Na so bei ya kutisha sana au hairuhusiwi kuitaja?
Sio bei ya kutisha sana, bei ya kawaida tu.
Okay.
Kwa sababu kule sasa hivi nyakati zenyewe hela zenyewe zimekuwa ngumu.
Ndio.
Na sasa hivi ma MC tuko wengi. Ukileta mchongo wa tamaa mtu tunapo watu.
Okay. Sawa. Kabla sijapiga huko nataka nikufahamu zaidi, yani sasa nataka ule uhalisia zaidi. Nataka nikufahamu jina lako halisi ni nani na umezaliwa wapi, na nitaendelea pia kukufahamu zaidi. Tuanzie kwenye jina lako halisi.
Mimi jina langu naitwa Tatu Hashimu Mtupa. Ila asilimia wengi wananiita Mtupa kutokana na jina la ukoo. Mimi jina langu Tatu Hashimu Mtupa, ukoo wangu Mtupa.
Okay. Ndio. Okay.
Mimi nimezaliwa na hapa, sio mbali na hapa nilipozaliwa. Kuna sehemu moja tulipitia hivi barabarani, tukipita hivi, kuna sehemu kunaitwa mashine ya maji.
Ndio.
Ndio nilikozaliwa na ndio nilipokulia pale. Ila sio jamii michakato ya maisha, ukishakuwa mtu unajitegemea, ushakuwa na familia, huwezi kukaa nyumbani.
Okay.
Nyumbani ukikaa akili hazipanuki. Ndio maana nimekaa huku, mara nimekaa huku.
Okay.
Ila mwanzo nyuma kabisa nilizipitia changamoto nyingi. Mpaka kiasi nikanasema kwani mimi Mwenyezi Mungu nimemkosea nini?
Oh, yeah. Okay. Changamoto kama changamoto gani umepitia?
Changamoto kwanza kwa upande wa riziki ilikuwa kwangu ilikuwa ni changamoto. Kuna dada mmoja anamshukuru, ila ashakuwa mbele zake, alikuwa anaitwa Mwalimu Kidawa Zuberi, Mungu amlaze mahali pema.
Yeah.
Nimekaa naye dada mama, nimeishi naye vizuri, alafu nilitoka hapo nikakaa na dada mmoja anaitwa Bibi Bakari, ambaye alompa jina mjukuu wangu.
Yeah.
Alafu nikakaa tena na mtu mwingine anaitwa Rukia na Nyoko, mtu wa kusini. Ila ndo ndio alinipigia simu ile, nikaa nipo kwake, nikaenda kumwangalia, nikamwambia kaondoka kwa kusini.
Eh.
Nimeishi naye dada vizuri, sijaona baya lake, japokuwa wote binadamu tuna mapungufu, lakini hakuna soko la kasoro.
Eh. Ndio.
Kila mtu ana kasoro zake. Ila namshukuru dada, nilikaa naye vizuri.
Jamani, tunawaomba basi kidogo sauti.
Nilikaa naye vizuri.
Eh.
Yaani changamoto tunajua, sometimes moja mtu anaweza kaenda mtu kazi ile, anaweza kusema kwani MC yenyewe umemchukua MC nani? MC yenyewe umemchukua, kwa sababu anaitwa MC Nyamtupa. Umemchukua Nyamtupa, Nyamtupa muongeaji sana. Sasa kama shughuli mimi nikienda pale nimesimama hivi. Nimesimama kama mshumaa Pasaka unasubiri maombi. Alafu mimi siongei chochote. Wote na mimi sifanyi kazi.
Ndio.
Lakini MC kwa nini? Vibe, maneno sio maneno, maana kuna lugha tofauti. Kuna maneno ya kufurahisha jamii na kuna maneno ya lugha chafu, inamaanisha kama ni matusi.
Ndio.
Sasa mimi lugha ya matusi huwaga situmii. Na ndio maana mimi watu wengi wakiniona mimi kwenye kazi zangu wanasema kuna mtu tayari anigaramie.
Okay.
Kama uko Moshi mtu kaniona tu ukumbini, kwenye shughuli, akasema dada nimempenda MC Chokori, mimi namhitaji kwa gharama yoyote nitamgharamia.
Okay.
Kweli. Alipofika shughuli ya kwanza kabisa alikuwa MC Baruti. Sasa MC Baruti, unajua Baruti, unajua MC wakubwa vilegesho na kwa nini hawana. Ikabidi akasema mezali shughuli nyingine tuenda kumalizia Moshi, basi tutachukua MC Chokori, ndio nikapigwa simu nikaenda mimi. Ila nilipofika Moshi au ni mbali.
Subiri kwanza kabla ya Moshi. Makuzi yako ama malezi yako wakati uko mdogo, yani ulikuwa ni mtoto wa aina gani?
Mimi kusema kweli nilikuwa mtukutu. Nilikuwa mtukutu kwanza mimi shule, kwa kusema kweli, shule mimi sijamaliza.
Umeishia la ngapi?
Mimi nimeishia darasa 6. Ndio elimu yangu ilikoishia hapo.
Kwa nini uliishia darasa la sita?
Aswajua changamoto hizi za maisha, nikapata ujauzito, ndio nilikuwa mtoto wangu wa kwanza. Mimi shule sikumaliza, nimeishia ilikuwa 2003.
Ehe. Mwaka gani ilikuwa? Ulikuwa darasa la ngapi 2003?
Nilikuwa nimeishia la 6 hapo.
Oh, la sita. Okay. Umewahi kuolewa kwenye maisha yako yote?
Sijawahi kuolewa, niko single. Nasema ukweli. Mimi nasema kitu ambacho kinachoonekana, niko single.
Ila umeshawahi kuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu sana? Sawa. Na watoto wako wote wawili umezaa na baba mmoja baba tofauti?
Au baba tofauti.
Okay. Sawa. Tofauti na hapo, nani alijua kwamba una kipaji cha kuwa MC?
Hamna, Mwenyezi Mungu tu ndio mtu kutoka, kwa sababu mimi nilitokea kazi ya polisi. Nikapigwa simu nikaambiwa nina cheti cha darasa la 7. Mimi nikasema cheti cha darasa la 7 sina. Ndio nikofeli hapo. Kwa hiyo mimi ile kazi kanipita, lakini Mwenyezi Mungu bado yupo na mimi kwa sababu ile kazi ilikuwa so sijapangiwa kwenda kule.
Ndio.
Lakini kama ningekuwa nimepangiwa hata kwa polisi ningeenda. Ila Mwenyezi Mungu akasema wewe kuna kipaji chako ambacho Ndio endelevu. Kwanza mimi nilipitia changamoto, nilikuwa nauza biashara. Mimi nilikuwa ni mjasiriamali kwa kifupi.
Unauza nini?
Nilikuwa nauza biashara mahindi shuleni, nilikuwa natembeza biashara mtaani, yani mahindi, ufuta, nini, unajua biashara changanyiko changanyiko, biashara hizo nimefanya.
Ndio. Ndio.
Ila sasa hivi sina biashara yote kwa sababu nashukuru Mwenyezi Mungu, sitaki kusema sana. Hii kazi yangu ijapokuwa swala ndefu, lakini nikitoa kwa wiki mimi nanitosheleza mahitaji yangu.
Okay, sawa. Sasa hivi umekuwa maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii. Unadhani nini ambacho kimesababisha wewe uonekane kuwa maarufu?
Kwa maarufu kwanza napenda nimpe shukrani ni Nyoshi. Kaka yangu wa kiroho Nyoshi, DJ Shebi. Hao ndo ambao wananipeleka mjini. Pia hapo mpaka natambuana na nakutana na Zairisa, nakutana na Ramata, nakutana na wasanii tofauti tofauti. Namshukuru naye pia kakangu Kumbuka. Kumbuka kakangu wa kiroho Mzalamu asosha majivuno. Namshukuru sana naye kunipigia chura teke mpaka sasa hivi baadhi ya watu wengi wananifahamu. Yaani mpaka sasa hivi akina Lulu White, akina nani, sehemu ikifika sasa hivi sehemu lazima mtu kamera yake simu anaelekeza kwangu.
Okay. Sawa. Muonekano ambao unaonekana yani kwenye mavazi, alafu mtu akiwa na MC ambaye kwa Uswahilini hivi anaimba tarabu, anacheza tarabu, unajua tunakosa kupata doti pale. Tunajua kwamba mtu akiwa na muonekano anajua tu anapenda bongo flavor, hip hop nini. Hivi imekuwa lini kwako imekuwa tofauti?
Mimi tangu zamani mimi mpenzi wa taarabu. Tangu kipindi kwa enzi za nani Mwanamtama, Hadija Omar Kopa na Asimamisi kidogo. Kipindi kile unajua tena wanachuana, sina sema wanagombana. Kumbe baadaye wako pamoja. Mimi tangu zamani mpenzi wa taarabu. Kwanza kuna Bongo Flava, mimi unaniacha njia panda. Wala singeli ndio nacheza kwa sababu ndio hivyo.
Okay.
Lakini mimi sana taarabu mnanda.
Okay.
Ndio napenda sana vitu hivyo.
Sawa. Shughuli yako ya kwanza kufanya unaikumbuka?
Mpaka kwenda mjini.
Yaani ya kwanza, yani ambayo hata hujawahi kwenda mjini, ya kwanza tu, yani hujawahi kuwa MC lakini hiyo ndio shughuli ya kwanza.
Shughuli ya kwanza kabla sijawa MC, kuna kipindi kile Marehemu Dida alikujaga mtaa mashine ya maji. Kipindi kile Marehemu Dida ipo Tanzania FM.
Yeah.
Pale nikaona kumbe mimi kuongea najua. Kuna mtu akana kishughuli chake, nikashika mic nikasema kumbe kana hizi kazi ndogo tu. Hivyo hivyo. Mara ndo hivi, mara si unajua tena mpaka kila unavyokuwa na zile nyakati unazisomea na unajua unaona kutoka mimi napenda sana mashughuli. Waga naenda saa moja na kakaa hivi namwangalia MC mwenzangu anafanyaje shughuli na mimi ndo mpaka hivi nimejichanganya.
Okay.
Nyumbani kwa.
Bwana MC Chokori, kwenye nyumba za kupanga wanasema kuna mambo mengi sana. Labda wewe kitu gani ambacho unakutana nacho kwenye nyumba za kupanga kama hivi ambapo unapoishi?
Yaani kwenye nyumba za kupanga asilimia kwa 100 mimi huwaga hawanipendi.
Okay.
Kwa sababu nilitoka nyumba hapo kati hapo, nilipigwa yani nilipoleta tu mfano nimeleta kitanda, basi zikaingia chuki, nikaambia kwamba anataka mwenye chumba chake, kuna ndugu yake anaja kukaa, kumbe yale nini majungu na mwezia masufuria. Sawa, nikamwambia mimi mpaka kwa mjumbe nikafikishwa.
Okay.
Mjumbe akasema huwezi kuhama mpaka apate nini, apate chumba. Nikamwambia afu mimi sitoshe, mimi chumba nishalipia, ndio nikaja nikalipia hapa kodi ya miezi 6. Lakini napo nilipokuja hapa nimekaa miezi 6, nikalipa tena miezi 6 hiyo. Ilivyoisha kabla haijaisha miezi 6, kumbe taarifa zikapigwa simu ambayo kwa mtoto mwenye nyumba yuko Morogoro. Anambia mimi naliza redio mpaka bahati inatikisika. Kwa bahati mzuri mimi si mwenye chumba chake nilikuwa simjui. Ila mimi waga nilivyoingia hapa hata mwenye nyumba yake simjui. Kuna mkaka ndo alikuwa anachukua hela yangu mimi ya kodi. Sasa hela anapochukua ya kodi kule haipeleki kwa mhusika. Kwa mhusika kaomba namba zangu akazipata, tunawasiliana kwenye simu. Nilipofika siku ya kulipa kodi, nikamwambia siku fulani nilipa kodi, akaanza nasikia wewe umo ndani ndani chumbani kwako unalala chini ya watu 10. Nikamwambia sio kweli, hana watoto wanaolala chini ya watu 10 na kama mimi na watoto wangu. Alafu nasikia wewe ndani unaliza redio mpaka bati inatikisika. Nikamwambia majungu na mwezi masufuria. Alafu nasikia wewe leo unapangaji wezio. Nikamwambia sio kweli. Kama mpangaji mmoja mimi kabla sijahamia alikuwa tunasalimiana kabla sijaingia hapa. Lakini tangu nilipofika hapa salamu imekata. Na huyo mwingine mpangaji mwingine namdai hela yangu. Kama tuhamie kule jua.
Na mpangaji mwingine nikamwambia mpangaji mwingine mimi nadai pesa yangu.
Alafu kweli jua kweli, ngoja tuhamie huko.
Jamii.
Jua hapa litakuwa linakuchoma hivyo. Tunaendelea nasi bila shaka. MC Chokolei anatupa story. Kwa hiyo ukahamishwa kwenye hiyo nyumba.
Nikahamishwa. Nilivyohamishwa ndo nikaja nikahamia hapa na hapa, na changamoto za kule na za hapa. Naziona ndo zile zile.
Hapa wanasemaje?
Hapa wanasema kwamba mimi naliza redio mpaka bahati natikisika. Yaani unajua maendeleo, kwa sababu ujue mtu kama una kazi zako, asubuhi unaenda kwenye kazi zako, unarudi jioni, utakuwa na muda wa kumdiscuss mtu au kuchunguza habari za mtu. Lakini ukija kuangalia wapangaji wenzangu humu, asilimia wengi wamekaa wamenyosha miguu kama wamepekwa aina ya majani, wamekuwa na mchi kati mradi ipate kukauka. Hasa ile kutoka wewe kuangalia uko bize, unavaa, una mwanaume yote labda sababu anakupata kampani ya 2000, wewe mwenyewe single mother, familia ndio kama watoto wanasoma nini. Sasa mtu mwingine yule anafanyaje? Inamuuma ndio anakuja chuki zisizokuwa na sababu.
Wewe single mother sasa hivi na unasema uko single. Upo single kwa sababu hujapata mwenza ama uko single kwa sababu gani uko single?
Mimi maisha napenda kweli nikae dabu. Lakini kija kuangalia wanaume hakuna. Wapo lakini hawawezi ruka zangu kwa sababu mimi nishazoea kurudi kutokoni hawayu. Nishazoea kaeka zangu za kwenye mashughuli. Sasa tapata mwanamume mwingine ndio tuponiambia ulale saa 2. Niweze kulalisha saa 2 sababu mimi mwenyewe na majambo mengi. Ndio iko ninachoshindana hapo.
Okay. Okay. Unapenda sana kuvaa t-shirt na jeans eh?
Mimi napenda kuvaa kama vinavyoniona vazi hili, alafu nakuaga na zile ni suruali zinashona furu.
Okay.
Kama hivi kitambaa sare ile inakuwa sare. Nanunua sare kama 30,000 kama 50,000, alafu ndio kwa fundi wangu, designer wangu, ndio baba yangu mmoja pale kati ndo ananishonea zile nguo nazoziona mtandaoni kama nikutana na mipango za vitambaa.
Muda gani huwaga unavaa labda gauni, unafanya makeup au kijora?
Kwa kusema ukweli makeup nilipiga mwaka mmoja tu. Kipindi cha shughuli ya mwanangu ndio kipindi kile nilipo na mdada mamangu mmoja aitwa Mariam Kidawa, ndio akaniambia au tumpeleke saluni akapige makeup. Kweli ndio kipindi kile ndio simu ndio zinaanza kuingia simu kubwa hizi, ndio nilipiga makeup. Lakini ndio sikupiga tena makeup mpaka hivi. Sababu ndio maana anajiita sura ya baba kwa sababu mwenyewe najikubali sura yangu mimi makeup haikai.
Au nguo labda kuna sehemu gani ukienda hapo lazima uvae gauni ama uvae dera?
Kwa hizi kazi zangu.
Sehemu yoyote hata kwenye mazingira ya kawaida.
Mimi kwa mazingira ya kawaida da. Mimi kwa kumtani kwangu navaga tu kitenge na mashati yangu.
Yaani kitenge unafunga chini.
Nafunga chini na shati fresh.
Okay. Ndani nguo za kike na hizi nguo za kiume kwenye kabati lako zipi zinaongoza?
Za kiume ndo nyingi.
Za kike kule kuna
Za kike hamna.
hamna.
Maana hata sare mimi nanunua vijola, lakini vijola mimi sivai. Naweza nikanunua, alafu nikaja nikavika ndani watoto wangu, sababu mwenyewe na watoto wakubwa na wagana ndugu zangu na wagana.
Mtoto wako wa kwanza na miaka mingapi?
Ana miaka 21.
Wa pili?
Wa pili ana miaka 14.
Okay. Kutokana na muonekano wako labda na mavazi, haupati changamoto watu mtaani ama wanaokuzunguka wakakutafsiri tofauti?
Hizo changamoto zipo, zilishatafsiriwa sana, lakini kuja kuangalia hizo changamoto ni sio za kweli, ni vazi. Unajua ni vazi kuna mara mbili. Kuna wengine ndio wakali wa zile kazi, kuna wengine anavaa kama vazi.
Okay.
Hata za maradi kule Zainabu alivyoniita, halitafsiri hivyo. Nikamwambia sio kweli. Mimi napenda tu kuvaa kama vazi kama vazi.
Okay. Haupati usumbufu wa watu wa design hiyo labda kukusumbua?
Hawapo, sasa nitafanyeje? Ndio maana paishi ulaumiwe kufa usifiwe. Mimi nishazoea tu kama hao.
Kwa mtu akija kwenye staili hiyo ya kutaka hicho kitu, waga wewe unafanyaje?
Kitu kama chipi.
Yaani hiyo labda kutaka kwenye hivyo vitu vyao, wewe huaga jibu lako ni lipi kwa hao watu?
Sijakuelewa hapo.
Wakikutafuta hao wadada ambao wanahisi kukutafsiri wewe tofauti, wakawa wanahitaji shida zao uzitatue, wewe huaga unawajibu nini?
Mimi naambia mimi sipo huko. Na wakatalia kabisa, sio mambo hayo, sina mambo hayo.
Okay. Na labda kwenye nyumba zako za kupanga hivi, wao hawakujaji? Labda wakahisi wakawa wanakusema sema kwamba unajihusisha na vitu hivi?
Kwa sababu ili vazi wenyewe wanalijua, sababu mimi sio mimi ni mzawa. Wanalijua ile vazi, sijaanza kuvaa leo wala jana.
Okay. Umeanza mwaka gani kuvaa hivi?
Nimeanza muda mrefu sana tangu kipindi niko nasoma ndio kwa mavazi yangu.
Okay. Na labda ukienda kwenye misiba, kwenye vikao vya familia, mavazi yako ni yapi?
Kuna misiba navaa kitenge, navaa na ushungi, huwezi kunijua kwenye msiba kama siku time naamua. Navaa vinge langu, navaa na ushungi wangu, huwezi kunijua.
Unapenda sana kupiga raba?
Laba napenda sana mimi laba kwa sababu unajua nguo hii huwezi kuvaa na ndala.
Okay.
Lazima upige laba.
Unavaga high heels zile viatu vyenye kisigino kile?
Vile sijawahi kuvaa.
Hujawahi kuvaa? Lakini ushawahi kujaribu labda?
Siviwezi vile. Vile kuna fani zao.
Okay. Lakini pia ukiwa kwenye mahusiano ni mwanamke ambaye ni mama wa nyumbani kabisa, unapika labda unamhudumia mume nini?
Kwa Mungu, kwa hapo kwa mume ndio nimekwambia mimi niko single, lakini nikupika na napika nachokitaka mwenyewe.
Okay. Na kama ukiwa kwenye mahusiano, hapo nyuma uliwahi kuwa kwenye mahusiano? Kwa hiyo unakuwa ni yule mwanamke ambaye unamwandaa mume wako, yani kabla ya kutoka unampikia, unahakikisha kala na nini na nini, ama tu mnaishi tu kisela?
Tunaishi tu kisela.
Okay. Sasa hivi miaka mingapi upo single?
Na miaka tena sasa hivi tena miaka si ndo kama 14 hivi.
Okay. Kwa hiyo hata ukipata zile sare za kwenye harusi waga unazitengeneza kuzishona shati na suruali. Hata kushawishika kama watu kukushauri bwana, leo hebu tushone dera alafu baadaye tuingie kwenye shughuli.
Hiyo kusema kweli watu wananishauri, wanaambia utapendeza. Nikaambia kutokana mimi sijazoea yale mavazi. Wanaambia tutapendeza hata Ijumaa na shughuli ya mtoto wa dadangu. Wanaambia vipi mama mdogo, kutokana na trend kwa nguo hizo, kwanza vaa dila, alafu tuone nyosha kupeleke mjini. Wale weke kama kituko fulani, alafu uone kama haja trend.
Okay. Hivi tarabu unachukua muda gani kuzikariri mpaka ukawa unaziimba wewe?
Tarabu. Kutokana mimi na tarabu ninazopenda sana ni tarabu ni za zamani. Kwa sababu redio ninayo mwenyewe ndani na flash ninayo mwenyewe. Hazichukui muda mrefu.
Okay. Sawa. Kitu gani ambacho kinakukwaza sana labda mtaani, nyumbani, kwenye maisha yako halisi?
Yaani kunikwaza ni kama hivyo watu wananiongelea vibaya. Si unajua huyu anajisikia, alafu kuja kwa MC, unajua kama MC. Unajua muda mrefu kukaa, yani muda wote wewe unaonekana kama mtu wa kujisikia, mtu wa kujidai, kumbe hakuna. Na ndio maana sasa time moja mimi nataka kaniona tu mtaani huko. Naweza kwenda kwenye kazi lakini naweza kavaa tu ndala tu mieboebo, kitenge na shati langu. Kutokana na kero kama hizi. Sababu mtu anataka kufuatilia wewe kustukia wewe unarudi tu umefaa.
Sawa. Labda maisha yako halisi sasa hivi mtaani ukiwa unaenda unarudi, watoto vijana wanakuchukuliaje hapa?
Kwa hapa vijana wa kiume nawashukuru baadhi ya vijana wa kiume anasema wewe big up, wewe mpambanaji. Wewe mwanamke mwenyewe unalipa kodi nini, si unajua changamoto hizo, wananipa big up.
Au sio?
Hamna mtu mwanamke mwingine anaweza. Alafu na familia sio, alafu udangi wala nini.
Zile staili za kucheza ile taarabu hiyo unatumia muda gani kujifunza zile?
Zile. Zile yani hapo hapo kwa sababu mimi ni kama vile yeye eka eka zangu na za si unajua ile eka eka ni mtu eka eka si mtu so tulia. Si unaona mimi ninavyocheza ile taarabu.
Hebu nipeni simu kwanza nimwekee ile nyimbo anichezee hapo. Lete simu iweke kabisa ile nyimbo ile. Lete tuingie hata YouTube tuweke tusikilize. Lete tu. Huyu ndugu yako huyu.
Huyu MC mwenzangu.
Naye MC.
Ningeni play
We MC wewe anaitwa MC gani huyu?
Anaitwa MC, huyu anaitwa MC Dogo.
kidogo.
MC Dogo. Anapatikana wapi naye?
Na kati ya Mbagala Kunji ya ng'ombe Kisanzeni.
Hatari. Ma MC ni wengi.
Na mwingine yule kule naye.
Pambe tu mwenyewe.
Hapa niwekee basi nyimbo ile nikuone kidogo unavyocheza. Hivi msanii gani wa taarabu unampenda sana?
Asilimia wengi wasanii wa taarabu mimi nawapenda wengi wote.
Nyimbo gani ya taarabu ikipigwa kweli wewe imekukuna?
Yaani hapa kuna ile nyimbo ile, kuna nyimbo ilikuwa na trend sana ile, wapiga magoti ukiona noti wazima taiti uonyeshe joiti kumbe tofauti hata kikuchunwa. Alafu je, mamlafu na mambo ipo huko. Je, tarabu ipo hapo?
Taarabu ipo haipate wapi?
Aipate wapi? Huyo kibuzi marika mtizame anavyojitingisha.
Huyo kibuzi marika mtazame anavyojitingisha.
Sijali lolote wewe, mambo ipo huku na kwenye mambo umo, katika wenye tarabu umo, mekwenda mchomo, hata nywele una wingi wa kikomo, waenda saluni si saizi yako, wachie we wenye fani bibi, asala kwako, nywele za kilioni ndo saizi yako.
Sijali lolote wewe, mambo ipo katika wenye taarabu umo, umekwenda mchomo kwenda saluni si saizi yako wenye hasara nywele za kilio
Hebu tuwekee kwanza nyimbo ile nikuone vile unavyopiga za TikTok zile.
Eka eka.
Nyimbo iko wapi hapa? Ingia sehemu ambayo umeweka nyimbo. Unajua MC
Umu sijazeka hizo nyimbo.
humu hamna?
Labda kwenye redio.
Sasa hapa nyimbo bwana hapa.
Yaani hapa kama ingekuwa uwezekano, sema mimi kwa sababu leo
Kwenye simu yako ipo mo. Emlete tu.
Simu yangu hamna, kuna ile pale nani tusema sema wasikie wapenda
YouTube sipo. Simu yako siko YouTube.
mambo
Lete tuweke YouTube.
haina bando.
Una bando.
au kifano mimi nikiweka kule sinasikika.
Hebu kaeke.
Weka.
Nafsi, mbona anaenda kuseti, mpelekea kaseti huko. Akuwekee hiyo eka eka yako.
Miguu. Juzi tulikuwa tuna show, tubidi tupige show nyumbani. Yes, ndo akasafiri akaondoka Moshi, nikabaki peke yangu. Jamani, mwenye shule Chokoli yuko wapi? Dogo Chokoli yuko wapi? Namwambia anakuja hivi.
Yeye yuko Moshi.
Yeye yuko Moshi.
Wewe mkafanyaje sasa?
Nifanyeje? Nikakaa hapa peke yangu.
Haja kutukana mwenye shughuli.
Muda wote anafika saa ngapi? Yaani washazoea akifika ile shengesha uchangamfu. Kuna bosi wetu mmoja alitaka vizuri juzi kati. Akatuona yeye akamchukua zai bwana.
Hamsi Chokoli.
Oe.
Hujaipata bado?
Ndio naiangalia hapa.
Hapo itakuwaje hapo? Itakuja kweli?
Inakuja mwenyewe, si nazijua hizi nyimbo zangu zote.
Kwa hiyo ni Bongo Flava sio vitu vyako.
Sio vitu vyangu. Mo Bongo Flava hamna.
Si ndio hiyo hapo? Sasa inabidi upige kwa huko nje hapa. Si ndio nasi? Hebu njoo hapa kwa tukuone. Kwa huku utasikia sasa huku.
Nasikia.
Kwa ile style wewe ilikuja tu wakati nyimbo inapigwa.
Usisahau. Nimekupeleka.
Kwa hiyo hii style watu mtu akikutaka kwenye shughuli huwaga anakulipa special kwa ajili ya kwenda kucheza au lazima uwe MC.
Mimi sababu moja ni kwa tu naalikwa shughuli.
Kwa hiyo ukifika pale mbele unacheza mwenyewe kwa mizuka au unalipwa?
Si unajua Nakuwa nacheza tu mwenyewe, si unajua. Sababu vibe si unajua, afu ndugu zangu wote unajua.
Yeah, okay. Na kama mtu akikuhitaji kwenye shughuli kwa ajili ya kupiga show tu inakuwaje?
Tunaelewana. Mama sasa hivi hata kulia wako tuna vikundi hivyo, tunalia tunapanda hapo, tunapanda makoto.
Una hadi kikundi cha kulia? Kwa ngoja tukimaliza na kucheza hii afu nipe hiyo. Kwa hiyo unaanzia wapi kucheza inakuwa?
Sasa nataka pale kwenye kaeka. Ngoja hapo ndo sasa hivi itakuja.
Inakuja hapo.
Najiamini niko vizuri na ndo maana natesa tena na kuonyesha jeuli hata kama sina pesa. Najiamini niko vizuri na ndo maana natesa tena na kuonyesha jeuli hata kama sina pesa. Eka eka zangu nadhani unazijua, nikiamua langu nani atazuia? Sikufichi shoga yangu, hilo kweli nakwambia, kama unaweza bifu basi katingia. Eka eka zangu nadhani unazijua, nikiamua langu nani atazuia? Sikufichi shoga yangu, hilo kweli nakwambia, kama unaweza bifu basi katingia. Ukitaka kupigana njoo, njoo sasa nikuonyeshe show. Mie mambo yangu kwa vitendo, sina muda kurushana lo. Oh, ukitaka kupigana njoo, njoo sasa nikuonyeshe show. Mie mambo yangu kwa vitendo, sina muda kurushana lo.
Nipe.
Hiyo inatosha. Tukazime mziki.
Yaani tuko hapo umecheleweshea mchezo wangu.
Kwa hiyo sasa MC Chokoli, hivi kwa hiyo uliniambia wewe una kikundi cha kulia.
Kazime mabiba
Si ndio? Kwa hiyo kikundi cha kulia kipoje hicho?
Yaani kimfano umefiwa hivi, afu jisikii kulia, wewe nipe location wapi, nipe na jina la marehemu anaitwa nani.
Au sio?
Lakini mdao tushapatana hela yetu.
Kikundi kina watu wangapi hicho?
Tupo kama yaani usaulize watu wangapi. Mtu yote anakuja hapa mipango iko imekamilika bwana.
Watu wanalia.
Leo tunalia tu, mimi na tips la watu. Wengine ndio kama hapa wewe.
Au sio? Na kama shilingi ngapi yani kikundi chenu?
Sasa kama hivi misiba ya Kiislamu waga sana wenyewe wanaliaga wenyewe. Sasa misiba ya Kikristo. Bwana bwana.
Ndio wanakuwaga wanakodisha.
Wale ambao hawana muda kulia, wazungu, hawezi kulia.
Bwana sisi hawana muda wa kulia. Bwana sisi leo utakia kama hii mbegani naweza kwamba bwana tuwe 300,000 sisi fresh.
Okay. Sasa mmewezaje kulia na msiba huku kuhusu?
Tunalia. Tunatajiwa marehemu jina lake nani, location wapi?
Na ugonjwa tu alichokufia basi.
Na ugonjwa alichokufia basi.
Okay.
Yaani ukitupa ndoto kidogo.
Sisi yaani kutupa location tu basi imeisha.
Hivi ushawahi kuenda wapi na wapi wapi kwenda kufanya ya kulia msiba?
Hiyo hiyo tunafanya, ila kama
Tumefanya juzi Kijichi.
tulifanya juzi kati kulikuwa na msiba.
Ilikuwa
Sema msiba yenyewe ulikuwa hela hauna. Sio unajua Kristo wengine wanakuwa na njaa. Wenyewe wanataka zile zile hela.
Okay. Kwa hiyo sasa mtu akitaka kufuata hata mkoani kwa ajili ya kwenda kulia.
fresh.
Fresh tu. Mimi juzi nimetoka Moshi, nimerudi jana mimi.
Nice.
Ah.
Nenda Moshi kwenye kazi.
Okay. Sasa mimi MC Chokoli bwana, mtoto wako ako wapi hapo?
Huyu hapo.
Huyu hapa? Ah, kumbe ndo mtoto wako. Njoo basi rafiki yangu. Vipi? Uko poa? Unaitwa nani?
Warda.
Warda. Mama yako umemuona?
Mm.
Eka mama yako unazijua?
Eh, eh.
Unamuonaona kwenye mtandao? Unasoma shule?
Hapana,
Hausomi? Umemaliza?
sijamaliza, nimeisha form 2.
Okay. Marafiki zako wakimwona mama yako anakwambiaje na eka zake?
Wananiambia tu mganga wake akimwambia alete mbuzi asikatae, apeleke, asipeleke kuku,
Kwa nini? Kwa nini sasa anakwambia hivyo? Eh?
kwa sababu tu kaa blandi.
Kawa brand. Kwa mama yako superstar.
Mm.
Mdogo wako mwingine yuko wapi?
Kaenda shule.
Kaenda shule. Anaitwa nani wewe?
Milfat.
Milfat. Na wewe?
Warda.
Warda. Ah. MC Chokoli bwana, mimi naondoka, nisindikize nione mtaani kwako bwana.
Haya.
Jamani, karibuni sana.
Asanteni jamani.
Huyu MC mwenzangu anaitwa, atajitambulisha.
Huyu MC mwenzako anaitwa MC nani huyo? MC nani anaitwa?
Atajitambulisha.
Naitwa MC Husna.
MC Husna. Na unapatikana wapi?
Mimi napatikana maeneo ya Kitonga pale.
Kitonga.
Nimekuja kumtembelea udugu wangu afu mdengereko mwenzangu.
Ah, okay.
Yaani nikimkosaga yeye mimi waga sina raha.
Na MC Dogo naye.
Na MC Dogo.
MC Dogo naye anapatikana wapi huyo?
Huyu anapatikana Kijichi Dogo, Kamata
Njia ng'ombe,
Njia ng'ombe.
Kubwa,
Mbagala
Au sio?
njia ng'ombe.
kuu njia ng'ombe.
Basi haina noma. MC Chokoli mimi nitoe hivi niendelee kwenda zangu nyumbani.
Karibu. Haya
Haya.
Nione.
jamani.
Haya bana, tutaonana bwana. Okay. Simu naondoka nayo.
Jamani, ndo tambo letu la kutambia.
Tunaenda hivi hivi.
Tunaenda hivi eh? Okay. Basi bwana, kwa hiyo ndo unaitwa mtaa gani huu?
Huu unaitwa Maputo.
Maputo. Okay. Kwa hiyo Maputo hapa, ukifika huu mtaa wote hiyo Alwatan huu. Okay. Na hapo unapita mwenyewe kununua chips.
Hapa nikijisikia sijisikii kupika na kula tu.
Na hebu ni huku tunaondoka kuna nisimulia bwana. Labda saluni unapita au
Saluni kwa kutengeneza nywele. Nywele mimi natengenezaga Charambe, Tandika naendaga sana kwa Chudu. Mimi kwa sababu sina saluni moja, kwa Chudu waga natengenezaga. Nikitoka kwa Chudu natengeneza kwa Sefu, kwa Sefu, kwa Chidi.
Okay.
Yaani nywele zangu mimi kila mtu anazishika hizi nywele.
Na gengeni unakuja pale gengeni.
Bengeni mimi kokote tu nakuja.
Okay. Safi bwana, mimi nimeshukuru.
Watu ni mpaka kwenye samaki.
Kwenye samaki, ndio pale kwenye samaki. Afu mtaa una samaki, unajua wakati nakuja sababu kwa pale nje kwako pia nilikula. Afu nimemwambia nitarudi kununua. Wacha hapo na MC, najua hapa MC Chokoli hapa, huyo Alwata anaweza hata nikaonja onja hapa.
Hapo utaonja.
Sema nimekuja kote sijaona ukipika au mpaka jioni.
Kupika baadaye. Kwa sababu sinaona vijana wameenda shule.
Baadaye. Ah, okay.
Wakirudi shule kama kawaida. Au hata muda mwingine mimi nakuwa sipo, wenyewe wanapika tu fresh.
Au watoto wanakula chips nini?
Hapo ndugu wangu muuza samaki.
Ndugu wako huyo.
Samaki ndo kama hao kutoka Kilwa.
Samaki kutoka Kilwa. Habari za saizi, udugu wake na MC Chokoli. Kaambia wewe ndugu yake samaki kutoka Kilwa. Vitu vimenyooka kabisa. Au sio? Sawa bwana. Samaki shilingi ngapi?
Kuna 400, 500, 700, 800, 1000, 300, 500, 2000.
MC Chokoli nichukua shilingi ngapi hapa? Nionje.
Bado wachukua bei gani?
Ah, ni wa kuonja tu.
Kwa 400 hapo wote.
Wa 400 yuko wapi 400?
Sababu
Huyu wa 400. Hapa sasa mambo tunaenda vizuri, naonja.
huko ndo mtaani kwetu. Ila lakini mimi sasa sina muda mrefu.
Nimeging'ata. Mwebo umeingia kwenye ulimi. Sasa MC Chokoli, mimi nisikusumbue sana. Tutaonana bwana. Asante kwa kunikaribisha kwako.
Asante na wewe pia, karibu.
Siku nyingine.
Haina shida.
Au sio?
Imeisha.
Poa.
Poa.
Nyumbani kwa.